Wenyeji walioathiriwa na mradi wa uchimbaji madini wa kampuni ya saruji ya Bamburi katika kijiji cha Mwachome, eneo bunge la Matuga, wameandamana wakidai malipo yao ya asilimia 80 kama fidia ya kuhamishwa. Wanasema baada yao kukubali mradi huo walilipwa asilimia 20 na kuahidiwa kulipwa salio la asilimia 80 ndani ya muda wa siku 90 ili kuondoka katika ardhi hiyo tangu mwaka wa 2023. Mradi huo unaoathiri zaidi ya wenyeji 800, wengi wao wanasema walitumia fedha hizo kulipia ardhi wakisubiri fedha zaidi ili kukamilisha malipo, lakini hakuna hatua yoyote kampuni ya Bamburi imechukua kuwafidia hadi kufikia sasa.
Ndani ya siku 14 wao wametupatia pesa yetu, na kama hawatatupatia pesa yetu, sisi tutaenda mahakamani kupinga hayo makubaliano ambayo tumeyafanya hapo nyuma. Kwa hivyo saa hii tumewapatia muda wa siku 14. Siku 14 zikiisha, sisi tunaenda mahakamani na tunaenda kupinga yale makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana na nyinyi.
Mimi nina malalamiko kwa serikali iweze kutusaidia wote watu wa Bamburi waliochukua area zetu. Sisi waathiriwa tunataka haki yetu, ndiyo tunayoitaka bila ya kuzidisha.
Tumemaliza siku nyingi sana, kwa hiyo Bamburi watatuongeza pesa kwa sababu hatuna mahali pa kufanya. Mimi mwenyewe ninavyosema, nalala kwenye kibanda. Bwana wangu amefanyia operation, bwana wangu ni mgonjwa, tunalala kwenye kibanda sisi. Tunaomba sana tu Bamburi tupatie pesa zetu.
Kwa sababu vile ambavyo ametunyanyasa ni siku nyingi tumevumilia, tumemaliza mwaka mzima na miezi 9, lakini hatujapata mafanikio yoyote. Kwa hivyo leo tunataka haki yetu.
Bila shaka hao ni wakazi wanaotafuta haki yao. Tuangazie siasa. Wafuasi wa chama kipya cha Democracy for Citizens DCP katika kaunti ya Kakamega wameikashifu vikali Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kwa kile wanachodai kama kutumia